Hii ni nyumba ya Mwalimu Nyerere iliyopo katika mtaa wa Makumbusho Magomeni, ambayo kwa sasa imekuwa ni makumbusho yanayosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Nyumba hii inabeba historia pana ya Mwalimu Nyerere, kuanzia harakati za kupigania uhuru zilivyoanza katika kitongoji cha Magomeni hadi kufanikisha uhuru wa Tanzania bara. Kama hiyo haitoshi, utaifahamu vizuri familia ya Mwalimu ukitembea hapa.
Nyumba hii imejengwa kwenye miaka 1959. Nyumba ilijengwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nyumba alijenga kwa fedha zake yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anafundisha St. Francis, kwa sasa ni Pugu. Baada ya pale alipostaafu kazi ya ualimu, alipata kinywa mgongo, tunaweza tukasema hivyo. Baada ya kupata kinywa mgongo, kwa alivyokuja hapa Magomeni alikutana na rafiki yake ambaye aliwahi kusoma naye, ndio Sheikh Abedi Kaluta, ndio ambaye alimkaribisha hapa Magomeni, akampatia hiki kiwanja. Baada ya kumpatia Mwalimu Nyerere, kwa vile alikuwa amestaafu, alikuwa na hela kidogo, na hela zingine kwa alichangiwa na wanaharakati mbalimbali ambazo ndio kwa zile hela baada ya kuzipata ndio akanania akajenga hii nyumba. Kwa baada ya kujenga hii nyumba, Mwalimu Nyerere aliingia ndani ya nyumba hii na familia yake kwenye miaka 1959. Alipoingia tu kwenye nyumba alikaa ndani ya miezi 8. Baada hapo akateuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika kwenye miaka 1960. Baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, kwa ilibidi ukishateuliwa enzi hizo kuwa kiongozi lazima ufuate ile misingi ya uongozi. Kwa alihama na familia yake kutoka kwenye nyumba ambayo alijenga yeye mwenyewe akaenda kwenye nyumba ya serikali maeneo ya Upanga CVU. Kwa hiyo nyumba hii baada hapo akaiacha, wakawa ndugu wanaishi ndugu. Baada hapo kulitokea migongano mbalimbali, migogoro baina ya ndugu. Kwa hiyo migogoro Mwalimu Nyerere ilimchukiza sana. Kwani kwa nini ndugu nani wagombane na nini? Kwa hiyo nyumba Mwalimu Nyerere inasemekana kuwa alikuja aliiuza hii nyumba. Baada ya kuiuza, baadaye watu wa chama cha wafanyakazi Nukta hii nyumba wakaichukua na baadaye wakairudisha tena kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kurudi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyumba sasa hapo Mwalimu Nyerere akaona nikiendelea tena kukaa nayo migogoro tena itatokea tena kwenye familia yangu, ambacho iko kitu alikuwa kipendi. Kwa moja kwa moja Mwalimu Nyerere nyumba akaipeleka serikalini. Kwa hiyo ikaenda kwenye Wizara ya Utamaduni, baada hapo ikashift ikaenda Wizara ya Elimu, na baadaye 2002 ikachukuliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, idara ya mambo ya kale, na mpaka sasa ndio inahifadhiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kwa hiyo huyu mume wangu wakati huo alikuwa anakuja katumwa na tuseme kama kaombwa na serikali ya Kiingereza wakati huo, au wakoloni. Sisi hatukuwa koloni kwa vyovyote. Kwa hiyo alikuwa amemtuma kwamba aje apate kuwa anaweza kuwa na ushirikiano na Mwalimu kupata taarifa za kuweza kuwaeleza watu wakaelewa faida au maana ya uhuru tuliokuwa tunaupata. Kwa hiyo mume wangu akawa anatumika katika kufanya kama propaganda ya kuweza kuwajulisha wananchi kitu gani kinachoendelea, kwa sababu Mwalimu mwenyewe asingeweza kufanya yote hayo. Basi wakati huo ikawa tunakuja wote. Akija hapa anaingia anakutana na akina baba waliokuwa, kwa sababu ndio wanachama wa chama cha wakati huo TAA na TANU. Sasa mimi kwa sababu nafuatana naye, tukifika hapa Mwalimu akishatukaribisha basi mimi nafika nakuwa na mama, wao wanafanya mambo yao ya chama, kwa sababu chama walikuwa wenyewe wazee wa wanaume. Tena nachokumbuka mpaka hata siku hiyo ikawa anaambiwa kuwa wewe sasa, ingawa ni mfanyakazi wa serikali, itabidi upate chama, I mean upate kadi ya chama uweze kuingia kwenye vikao. Kwa hiyo mwenzangu akawa anaweza kuingia na kwenye vikao ili apate kujua kinachoendelea kusudi aweze kukieleza vizuri katika maandalizi ya uhuru.
Tukirudi nyuma kwenye historia, tunasema kuwa huu mtaa kipindi hiko ulikuwa unaitwa mtaa wa Ifunda Block 41.
Baada ya hapo, baada ya nyumba hii kuja Wizara ya Maliasili na Utalii, Idara ya Mambo ya Kale, mtaa ukabadilishwa ukawa unaitwa mtaa wa Makumbusho. Tunasema kwa nini ni mtaa wa Makumbusho? Ni mtaa wa kihistoria kwa sababu viongozi mbalimbali walikuja kuishi hapa Magomeni. Kwa nini walikuja kuishi hapa Magomeni? Kwa sababu Sheikh Abedi Kaluta alikuwa meya wa Dar es Salaam kwenye miaka ya 1950. Kwa hiyo alipokuwa meya wa Dar es Salaam, kwa sababu Sheikh Abedi Kaluta alisoma na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na alikuwa ni rafiki yake, na Mwalimu Nyerere alikuwa ameshaingia kwenye mambo ya harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo akamvuta hapa Magomeni. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akamia hapa Magomeni. Alipomia tu Mwalimu Nyerere, basi viongozi mbalimbali, kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu maarufu, ni mtu ambaye anapigania uhuru wa Tanganyika, kwa ni jambo ambalo ni zuri. Hata mwenyewe ukirudi ukikuta kama kinafanyika kitu kizuri mtu anafanya, lazima naye utaenda. Kwa hiyo walipoona tu Mwalimu Nyerere amekuja hapa Magomeni, kwa viongozi mbalimbali na wote wakavutika kuja hapa Magomeni. Lengo kubwa lilikuwa ni kuja kuweza kumsaidia Mwalimu Nyerere kupigania uhuru wa Tanganyika. Kwa wanaharakati wote ambao walikuwa maarufu enzi hizo walikuwa wanaishi hapa Magomeni au walitokea hapa Magomeni. Kwa sababu hapa Magomeni tunapata wazee mbalimbali maarufu walikuwa ambao walikuwa kama Mzee Songa Mbele, Mzee Rashid Kawawa anapatikana kwenye mtaa wa Makumbusho. Baada hapo anakuja Mzee Kaluta, tunamkuta Mzee Kandolo, Lucy Lameck, Teresa Mtale, Said Manolo. Hao wote ni baadhi ya wanaharakati mbalimbali waliomsaidia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kupigania uhuru wa Tanganyika kipindi Mwalimu Nyerere anaishi katika nyumba hii. Kwa sababu hao wanaharakati walikuwa wako karibu na walikuwa majirani, ili hata kama litokea jambo la dharura waweze kuitana kwa haraka, kwa sababu walikuwa ni majirani. Kwa wanaitana kwa haraka, wanakuja hapo kwenye nyumba kwenye nyumba ya Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa chimbuko la historia ya Tanganyika. Walikuwa wanakutana na walikuwa wanaamua jambo lote kwa kitu kimoja, na ndio maana mpaka wakapigania uhuru wa Tanganyika ukapatikana.
Naam, hii ndiyo Magomeni inayobeba historia ya mapambano ya uhuru wa Tanzania, kwani mijadala ya kudai uhuru ilianzia hapa na hatimaye mashujaa wetu wakiongozwa na Mwalimu Julius Nyerere wakafanikiwa kuishusha bendera ya Uingereza na kupandisha ile ya Tanganyika, sasa Tanzania bara. Hatimaye shangwe, vigelegele vikapigwa kuashiria mwanzo wa taifa huru la wengi linalojali misingi ya utu wa binadamu, na hii ndiyo Tanzania.
Tanganyika na uhuru we, wanatano tuko huru leo.